Welcome to our YouTube channel. This is Gachie Skyman. Welcome. Nobody want to be associated with the hustler. In fact, I asked a man who used to tell me hustler ni wetu, hustler ni wetu. I asked him whether hustler bado ni wetu, and what he told me was shocking because he told me hustler si wetu, hustler alitudanganya, hustler siye yule ambaye alikuwa anapiga campaign, siye yule ambaye alijitokeza kama mwokozi. Yule ambaye tuko naye ni msaliti, yule ambaye tuko naye ni mtu ambaye hajali maslahi ya wananchi. Yule ambaye tulimuita hustler hakuwa hustler, alikuwa tajiri mkubwa sana ambaye ni kama chui aliyevaa ngozi ya kondoo. So when I look at William Samoei Ruto, I see a man with a difficult task ahead of him. The task ahead of William Samoei Ruto is not easy. From the economic point of view, the country is not doing any better. From the economic point of view, the economy is in a worse situation compared to the time that Uhuru Muigai Kenyatta was leading this country. Indeed, things are bad. Things are so bad that you cannot even compare Kenya even during the time of COVID. Wakati ambapo watu walifutwa kazi, wakati ambapo biashara zilifungwa, wakati huo ulikuwa mzuri kuliko wakati ambao William Samoei Ruto anatawala nchi ya Kenya. From the workers, remember William Samoei Ruto, when he took over power, he promised the policemen that he was going to increase their salaries. No sooner than he took over the office, kile ambacho alifanya akaamua tume ambayo ingechunguza mishahara ya wafanyikazi katika idara ya jeshi la polisi. Na polisi wakiwa pale, vikosi vya polisi wakawa na furaha sana. Na after this was done, after tume ya kuchunguza mfanyikazi na maslahi ya polisi kumaliza kazi, the police never received what was promised, because one thing that Kenya Kwanza had promised the policemen is that it was going, I think, to double their salaries. It never came to pass. Again, it had also promised the workers that it was going to restore the dignity of the Kenyan worker, and the Kenyan worker would be respected in the community of nations. The Kenyan worker would be somebody who will be having something in the pocket. But today, ukichukua mfanyikazi yeyote wa serikali, awe ni jeshi, awe ni polisi, awe ni mwalimu, awe ni mtumishi wa umma, ukimuinamisha kichwa chini miguu juu, hakuna hata shilingi inaweza anguka. Mifuko haina kitu. William Samoei Ruto raided their payslips. William Samoei Ruto raided their pockets. Kule ni kilio tu, na that is why we can no longer say hustler ni wetu. That is why they can no longer sing the hustler ni wetu. Ukichunguza tena kwa undani, wafanyabiashara hawajasazwa. These are the kind of people who have actually felt the pain of William Samoei Ruto. How many businesses have closed down? Ni watu wengi ambao wameshindwa kuendelea na biashara zao. Wengi wamefunga milango, wengine walikuwa wanauza, at least mtu angepata chochote, angepata pesa na angeona haja ya kufungua kazi na kuendelea na kazi. Leo as we talk, many people are not getting anything. What if the KRA officers, once you open the door, ndio hawa wakiwa pale wakidai ulipe kodi, na wakati huo ujue huwa unalipa kodi, but the appetite for your money is actually shocking. So watu wengi wanaona ya kwamba wanafanyia William Samoei Ruto kazi, and when you look at it, nobody is being left, kwa sababu I understand now even this issue of the housing levy is something that is causing serious economic meltdown, Kwa sababu waajiri wanasema wao hawezi wakalipia wafanyikazi nyumba, hawezi wakanunulia nyumba ambazo hazina faida kwao. Wale wafanyikazi nao ni kulazimishwa na lazimishwa, and even the health insurance scheme is also something that is very, very unpopular. So when you look at the economic front, things are not rosy, and that is why Kenyans can no longer sing Hustler ni wetu, Hustler ni wetu. On the political front, things are even worse, kwa sababu ukichunguza utaona kwamba UDA is disintegrating. When you look at UDA, we don't have a party there. Hakuna kile chama ambacho tulikuwa tunasema ni chama ambacho kilikuwa kina nguvu, kile chama ambacho kilikuwa na ushawishi mkubwa, hususan katika sehemu za Mlima Kenya. I can bet that come 2027, Mount Kenya will have a very strong party. Not even Jubilee, but we are likely to have a very strong political party which may not even support William Samoei Ruto. Kwa sababu when you look at what is happening, you realize that the people on the ground strongly feel that those people who are in government are after their own interests. Those people who are in government, they don't care about the common mwananchi. They feel that the projects that were started by Uhuru Muigai Kenyatta have been abandoned. They feel that this government is not their own. They feel that when William Samoei Ruto was campaigning, what he is doing is not what he promised. Ladies and gentlemen, when you look at the political front, when you see now Uhuru Muigai Kenyatta on the other hand, not even having any kind word to William Samoei Ruto. He doesn't have any kind word to a UDA administration. Kwa sababu he need, all said and done, William Samoei Ruto needs the goodwill of Uhuru Muigai Kenyatta. He needs the goodwill kwa sababu all said and done, Uhuru Muigai Kenyatta vile vile ana ushawishi mkubwa, ana lake, kuna watu ambao wanamsikiliza. And when you look at William Samoei Ruto again, going all the way to 2027, you realize that his former boss, that is Uhuru Muigai Kenyatta, is the most popular politician in Mount Kenya. And this one is worrying, and this one should actually ring, this should be a warning bell to those people who are in UDA. That is why you see, I told you yesterday in one of my videos that there is a mad rush to go and meet Uhuru Muigai Kenyatta, because anybody who will not be on the side of Uhuru Muigai Kenyatta in Mount Kenya will not be elected back to parliament. You will not win any election. Wale watu ambao watakuwa katika mlengo wa Uhuru Muigai Kenyatta ndio watu ambao watachaguliwa kuingia katika bunge. That is why I'm saying on the political front, William Samoei Ruto anakabiliwa na kibarua kigumu sana, kibarua cha maintaining or retaining his seat. In fact, in Kenyan history hakuna rais ambaye anaweza kuwa nini. William Samoei Ruto remains the most delicate president kumwondoa katika mamlaka through the ballot. In fact, he's the easiest candidate to defeat. Very easy to defeat because what he's doing, niliona watu wengine wakisema kwamba that even the devil does not understand William Samoei Ruto. Nobody understands William Samoei Ruto. At only God understands William Samoei Ruto. But when you look at the things, when you look at him, you realize that kile watu ambao wanafanya ni kwamba hawaamini huyu ni yule ambaye alikuwa anatoa zile ahadi. When you look at the education sector, it is in a mess. When you look at everything, nothing seems to be working, ladies and gentlemen. When you look at even the government, it looks very dysfunctional. When you look at all the sectors, again, when you look at the way that he is trying to capture the judiciary, utaona kwamba kuna ukinzani mkubwa sana, kuna mashindano makubwa sana, huku serikali ikijaribu kuongoza au kujaribu kudhibiti mahakama kama ilivyodhibiti bunge. So ladies and gentlemen, William Samoei Ruto, hustler yule ambaye tulisema hustler ni wetu, watu wanasema hustler si wetu. Je, hustler ni wetu ama si wetu? Je, huu wimbo unaweza ukausikia tena? Je, Wakikuyu wanaweza kuamka mapema wakamchagua William Samoei Ruto ama wataamka mapema kwenda kumng'oa katika mamlaka ifikapo Agosti 2027. What do you think, ladies and gentlemen? Please like this video, comment, share, and have a lovely evening. Bye-bye.